Mpaka sasa kuna makabila zaidi ya 120 yanayopatikana katika mikoa takribani 31 ya Tanzania, lakini watu wake wanaishi kwa kushirikiana pasipokuwa na matabaka wala migogoro ya kikabila. Hali hiyo imechangizwa zaidi na juhudi za rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pamoja na mambo mengine katika uongozi wake alikemea vikali uwepo matabaka ya ukabila, akisema kwamba yanaligawa taifa. Katika jiji hili la Arusha, kaskazini mwa Tanzania, tunauliza watu wanajivunia vipi lugha mama ama makabila yao?
Wachaga wanajulikana mpaka Ulaya, wapi Afrika kote wanazunguka, Marekani kote, Asia huko unakuta Mchaga. Kwa kweli mimi kabila langu nalifurahia sana. Mimi nakutana na Wachaga wenzangu, tunafanya biashara, nakutana na makabila wengine wa Masai, hasa tuko na Wamasai huko.
Kwa mimi najivunia sana kabila langu, yaani kweli nalipenda na kidogo hiyo lugha naijua, kwa hiyo ndio maana najivunia. Wale wazazi wajitahidi kuwapeleka watoto kijijini kwa bibi yao. Najua sio kwamba ndugu wote watakuwa wamekuja mjini, bado kuna ndugu watakuwa kijijini, ili sasa kuenzi yale makabila.
Ninachojivunia kwamba kwanza inanitambulisha popote napoenda. Yaani popote napoelekea mimi natambulika kwa kabila langu. Alafu kizuri zaidi ni kwamba ninapokutana na watu nao naamini wametoka sehemu za kwetu, kabila moja tunazungumza, inakuwa vyepesi kusaidika, kuaminika pia.
Hata hivyo, kadri miaka inavyozidi kusonga mbele, makabila yanaendelea kupotea taratibu kutokana na mifumo ya maisha ilivyo, mwingiliano wa watu na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Wapo vijana ambao wanakiri hawafahamu lugha ya baba wala ya mama kwa sababu wamezaliwa mjini, kwa hivyo wanazungumza tu Kiingereza na Kiswahili.
Lugha ya mama imeenda ikipotea. Kwa mfano mimi hapa sijui hata kusalimia katika kabila langu la Kichaga, kwa sababu baba yangu ni Mchaga, ameoa mama yangu ambaye ni Masai, na mama yangu wakiwa pamoja hawajai tuongelesha katika kabila lao la Kichaga. Pengine wakiwa wao kwa wao wakikutana Wachaga kwa Wachaga wataongea Kichaga.
Karibu watu wote niliozungumza nao wanaeleza kwamba wanajivunia makabila yao na wanawashangaa watu, hasa vijana ambao wakati mwingine wanaona kwamba ni ushamba kujulikana kwamba wewe ni wa kabila fulani.
Kwa mimi naambia hata wewe kijana ambaye unanitazama wakati huu, hebu kuwa proud na kabila lako bwana. Ukiwa Muha sema mimi Muha, Msukuma mimi Msukuma.
Ndio maana natumia jina langu halisi la ukoo Bayo, ili kama kuna Bayo wengine hapa mjini wanatakiwa nifahamu mimi naitwa Bayo, ili tuweze kusaidiana. Unapofahamika wewe ni kabila gani, unapofika mahali yoyote, ukimkuta mtu ofisini kabila lako, wewe ni mtu wa kwanza kukusaidia.
Tanzania ina idadi ya watu wanaofikia milioni 60 na watu wake wamekuwa wakiendeleza mila na tamaduni za makabila yao bila matabaka.